Vipi, ni aje, ni aje? Another day, another beautiful day. Ni Jumatatu nyingine tena tunakutana kwenye eNewz kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy Bernard. Kumbuka kwamba umbea wote wa town unaupata hapa, sio wa ndani wala wa nje ya Tanzania, ni wote unaupata hapa hapa kwenye eNewz kupitia EastAfricaTV. E bana, kumbuka kwamba napendezeshwa na Timeless Saloon ambao wanapatikana pande za Bamaga, Sinza. Alright, unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Pia kumbuka kwamba tuko powered na TTCL, right Sami?
Yes, tuko power na TTCL, wanakuambia Generation T solved kwa sasa, so unaweza ukatupia muda wote unaojisikia, unaweza ukapata ile line ya TTCL kwa shilingi 3,000, inakuja na 3 GB kwenye simu yako. It's very very simple kujiunga na huduma yao ambayo inakuruhusu wewe kutazama TV kupitia simu yako au tablet yako kwa bei nafuu zaidi, ni shilingi 800 kwa siku, shilingi 3,000 kwa wiki na shilingi 8,000 kwa mwezi mzima. Pia kwa wewe ambao una biashara yako kubwa na ungependa wakati wa E-News inakwenda hewani, it's very simple. Unaweza ukaja hapa EastAfricaTV Industrial Area huku Mikocheni ukaongea na watu wa masoko na tukakea tangazo lako la biashara kupitia the biggest show in town katika habari za burudani, that's E-News baby, right? It's a long weekend, ndio somo mengi yametokea.
Yeah.
Of course, miongoni mwa jambo kubwa leo kwenye E-News ni katika muziki wa taarab pale ambapo zilikutana bendi kubwa, naizungumzia Jahazi Modern Taarab kutoka kwake Leila Rashid na ile Mashauzi Classic kutoka kwake Mashauzi mwenyewe, au sio?
Yes. Simba.
Nani mkali? Hiyo story kubwa kinoma kutoka kwenye muziki wa taarab tunayo katika E-News ya EastAfricaTV. Lakini pia habari nyingine kubwa kabisa na muhusu msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Kadja Nyeto, amefanyiwa bonge moja la kitchen party, na kwa namna moja ama nyingine tumefahamu kwamba anaelekea kuolewa na mshikaji mwenyewe ambao anamuoa pia tunamfahamu.
Aisee, mimi nafunga ndoa ya Kikristo. Yaani jamani, nimemzimia mpaka nimeamua kuwa kumfuata.
Bana, story nyingine kubwa
Walikuja wakafanya vurugu, ila ngoja mke wangu hebu muulize, atakuelezea short and clear, kwa sababu mimi niliitwa.
ni KKM.
Yes.
What?
Yeah, kutoka kwenye mitandao kama kawa bana, juzi kati hapo zilifanyika zile tuzo za mama pande za Afrika Kusini, na tuliona kwamba wasanii wachache hivi waliweza kwenda kunyakua tuzo ile, lakini kikubwa zaidi ni kwamba pale Diamond Platnumz pamoja na Mohombi kutuambia kwamba wanatuletea collab. We are so happy about that. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba pale Mohombi alipoandika Instagram na kusema kwamba anategemea kufanya collab na Diamond Platnumz kutoka pande za Tanzania. Sisi hapa tunaona ni kitu kikubwa sana. Check na hiyo video hapo akiwa anaonekana wanacheza na nini. Pia check na hiyo post kutoka kwa Diamond pamoja na Mohombi wakiwa wameandika kwamba tutegemee collab kubwa sana kutoka kwao. Yes. Bongo Flava to the world.
Yes, back, back, forth and forth. We got a throwback kupitia E-News ya EastAfricaTV. Of course, air day, air day tunakupa habari mpya, lakini tunakukumbusha kwamba kwenye siku kama ya leo kwa kuna habari kubwa kwenye habari za burudani na ilizungumziwa zaidi, lakini pia kwenye E-News labda tulizungumzia.
Yeah.
So tunakurudisha nyuma kujua kitu ambacho kili happen kwenye siku kama ya leo katika habari za burudani. Ni E-News Shortback ambayo iko powered na TTCL.
Hii ni E-News Short Back. Oktoba 24 mwaka 2015, Maswahiba Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz waingia katika vita kali. Ama kweli mapenzi yana run dunia. Diamond na Ommy Dimpoz walitibuana wakiwa nchini Marekani katika tuzo za Afrima mwaka 2015. Diamond akiwa anaingia ukumbini alionana na Bwana Dimpoz na alipomsalimia ndipo Ommy Dimpoz akatokwa na maneno ya shombo yaliyomtibua Bwana Diamond mpaka wakataka kutiana mikononi. Stori mtaani ni kwamba eti uhasama wao ulianza baada ya Diamond kumhisi Bwana Dimpoz anajifaidia penzi la Wema Sepetu. Diamond akaamini kuwa kumwagwa kwake ilikuwa ni fitna tu za Bwana Omari Nyembo. Jamani, hii ni E-News Short Back. Jamal.
Oh, Angela, penzi lako kama jera, nimefika sina sera, hakimu wangu ni wewe. Oh, Angela, oh mama, oh mama, oh mama.
Oh yes, E-News kwa hewa right now, au sio? I hope uko poa and una enjoy bana. Sisi kwenye story ya town, the big story ya leo bana, tumeenda mpaka pande za Tara baby, na kama nilivyokuambia kwamba weekend ilikuwa ndefu, so vitu vingi sana vilifanyika. So Sam, tell us what's going on.
Kubwa. Of course ilikuwa ni katika bendi mbili kubwa za muziki wa taarab zilikutana ili kujua nani mkali.
Yeah.
Ilikuwa ni Jahazi Modern Taarab chini ya mke wa Mzee Yusuf, namzungumzia Leila Rashid, lakini pia Mashauzi Classic chini ya Isha Mashauzi mwenyewe.
Yeah. Yeah, Simba jiko la Simba.
Of course bonge moja la show, na E-News hatukusita kufuatilia show nzima na kutuonyesha zile sehemu kali ambazo zilipendwa zaidi na mashabiki. Lakini pia mke wa Mzee Yusuf, namzungumzia Leila Rashid, hakusita kuzungumza na sisi kwa ufupi tu na kutuambia jinsi bendi ambavyo inaenda hata baada ya kutokuwepo kwa Mzee Yusuf.
Yeah. Yusuf.
Stori zote hizo kwenye E-News on EATV. Yo.
Yaani ni mara ya kwanza kusimama jukwani na kuimba nyimbo 4. Yaani ndo mara ya kwanza na nimejiona ninaweza, maanake siku zote naimba nyimbo 2 tu basi, lakini leo nimeimba nyimbo 4. Nashukuru nimeweza, maanake kidogo kidogo ninamfikia hilo jike la simba. Kwa hiyo ni mara ya kwanza nimeweza na sijakaukwa na sauti. Nimejisikia poa sana.
Dhumuni haswa ilikuwa ni kumtafuta nani mkali, na burudani yenyewe ilikuwa na watu wawili tu. Kwa hiyo vichwa viwili kuweza kuwafanya watu waweze kuelewa kitu gani na wakajua kabisa hawataangushwa na wakafika kwa wingi. Sina la kusema zaidi ya kuambia asanteni na waendelee kutusupport kwa sababu tunahitaji support yao.
Okay, na la kwako la mwisho tu, labda pengine unaambia nini mashabiki wa taarabu ambao wanadhani taarabu ilikuwa inapotea? Leo tumeona mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Mimi naambia tu wale ambao wanazungumza, kwa sababu hiyo ni mtu tu anazungumza. Si kweli kwamba mziki wa taarabu umepotea. Upo na wanafanya vizuri na watu wanaelewa, na ni mziki ambao naweza kusema una ujumbe.
Kutoka babu isiwe ndo wametukimbia kabisa. Waje watusupport sisi tuliokuwepo, tunaendelea. Kwa hiyo wawe wanakuja kwenye maonyesho yetu kama ilivyokuwa mwanzo. No.
Leo kuja kwako hapa umemwaga mzee?
Nimemwaga na anajua.
Unajua umekuja hapa leo?
Yeah, anajua, kwa nini asijue?
Ukirudi nyumbani itakuwa mzungu wa nne au inakuwaje?
Hakuna. Haiwezi kuwa mzungu wanne. Kwa nini niwe mzungu wanne? Kama kawaida tu.
Si umetoka kwenye namna gani huko?
Hapana. Hakuna. Yaani hakuna chochote kuhusu hii mimi na yeye. Hamna kitu chochote kibaya yani.
Okay. Mara mwisho airport ulituambia huko kwenye mipango ya kufikiria au kufikia hatua ya kumfata mzee. Leo tumekuona hapa stejini kama huna kabisa hiyo habari eh? Pia ili ungependa kuambia nini Watanzania?
Yaani nipo kidogo. Yaani nikishakuwa ndo niko nataka kufanya hivyo, watu watajua tu.
Oh yes, bado tunaendelea na E-News yo, au sio? Bana, story ya pili leo imeshikwa na msanii wa Bongo Flava ambaye pia alishawahi kushiriki katika ile shindano la BSS, right? Hapa namzungumzia Abubakar Mzuri. Kulikuwa kuna tetesi kwamba eti amefumaniwa, so sijui hiyo issue iliendeleaje.
Tulifuatilia story in deep zaidi na kugundua kwamba mwanamke ambaye alikuwa na Abubakar Mzuri awali alikuwa naye tayari na walikuwa na mtoto pamoja, ila baadaye alikuja kuachana na huyo bebe, huyo bebe akawa anatoka na mtu mwingine. So baada ya hapo, baada ya huyo mshikaji kuondoka nje ya nchi, huyo bebe akaamua kama vipi kuja nirudishe majeshi kwa nani? Kwa Abubakar Mzuri. Sasa kurudisha majeshi kwa Abubakar ndio vile huyo mshikaji akamind nini, bebe kaondoka karudiana na ex wake. So huyo mshikaji inasemekana kwamba akamtumia watu fulani hivi kumdunda Abubakar. So Abubakar akawa amevamiwa kwenye eneo ambayo yeye anaishi, kama ambavyo utaona kwenye hii video itakuonyesha jinsi ambavyo alikuwa attacked, lakini pia bado kuna damu zinaonyeshwa ukutani, watu walivyokuwa wanamdunda na issue zingine kama hizo. So it's not really a clean scene, but mwisho wa siku ameonyesha tu maelezo kwamba alivamiwa kwenye nyumba ambayo bado yeye mwenyewe anaishi, na issue yenyewe ilikuwa inamhusu mwanamke ambao yeye bado yupo naye. Kupitia E-News tunayo hii exclusive.
Exclusive.
Tulikutana club mimi na yule bwana.
Kwa hiyo yani huwezi amini kwamba mimi mwanamume sijamuona, sijaonana naye ni mwaka tayari.
Haya,
Nimeshafunga mwaka tayari.
hajatoa chochote. Kwa hiyo hiyo kesi iko wapi tunasema?
Hiyo kesi ilikwenda polisi baada ya wale kunipiga, wakaja polisi. Bahati nzuri yani wale nisikia walikuja wakafanya vurugu, ila ngoja mke wangu hebu muulize atakuelezea short and clear, kwa sababu mimi niliitwa
Ukweli ndo huu ambao nimeutoa mimi mwenyewe kwamba mimi si mke wa mtu na Abubakari hakufumaniwa, ila walituvamia tukiwa katika maisha mengine ya kutaka kuhama hapa kwenda sehemu nyingine, si kingine tena. Ukweli ndo huo.
Okay.
Na baada ya hivyo nafikiri kama mnavyotuona, yani tumeamua kwamba tunawadhihirishia umma kwamba tunaishi pamoja
na hapa hapa
na tupo hapa hapa. Wala kuna habari zimesemekana kwamba mimi nimeondoka, nimeambiwa nitoke na nguo tu, nikaacha vitu vya kitchen party, vyombo, sijui nini. Sema kweli nimetoa, nafikiri mnaona makochi. Makochi nimeyatoa, nimeenda kuyaripea kwa sababu waliyachafua, yani damu ziliingia nyingi. Walinifanyia hasara fulani na ndio maana mmekuta hivyo.
na simu walichukua.
Lakini si muda mrefu makochi nitarudisha na tunaishi hapa hapa. Na katika vitu hivyo pia kuna hasara fulani wametia, wamenichukulia silver, wamenichukulia pesa, wamenichukulia simu, kwa sababu yule mwanamume alikuwa anasema piga wewe ayala, amwambia atoe simu kwa sababu alikuwa anajua simu na ushahidi wake wa kutosha. Na ilikuwa kuna video ambazo kuna simu fulani alinileteaga nikakuta video zake za ajabu, yani za kinyama, sio za kibinadamu. Mshanielewa eh? Ambazo hazifai katika jamii. Na kisa mpaka kilicholetea hiki kwamba nilimwambia kwamba unakumbuka na video yako, akajua kabisa kwamba nitakuja kuitoa na mimi kwenye mitandao. Na nilikuwa nimepanga kama hivi yeye amelitoa na mimi ningetoa video yake.
Hizi ni furniture zilizokuja,
Mimi sio Mario, watoto wangu wana basketi zao.
baskeli hizi.
Umeniona? Umenielewa? Nikichelewa nyumbani. Kwanza unadhani umeiona damu, muonyeshe wananchi damu ile kilichofanyika, kwamba walisema sisi hapa humu ndani mpenzi wangu ameondoka, ametimuliwa.
Damu tumeziona zipo bado.
Eti ametimuliwa. Sasa sijui sisi tupo hapa sasa, sijui tumetimuliwa vipi, na nyumba ndio hii iliyotokea tukafanyiwa vurugu. Maana sio nimefumaniwa, nimefanyiwa vurugu. Umeona? Mimi nadhani mfumanizi mwenye mke ndiye anafumania, afumanie mtu mwingine. Umeona? Nyumba ndio hii, tupo mpaka kesho, damu ile pale. Na juzi tu mke wangu nimekuingizia nini?
Furniture.
Ndani utaingia, utaenda kuziona, utaonyesha wananchi kwamba mimi sio Mario. Mimi sio Mario.
Oh, jamii najua kwamba wewe ni Mario kwangu.
Kutokana labda na uzuri wangu.
Mimi sina kazi. Nafikiri umenielewa. Mimi sina kazi.
Baba yuko njenje.
Baba yuko njenje ndo kazi yake, yani namsupport kwa kila hali. Na ndo ambaye anatuweka mjini sasa hivi. Tunakula, tunaishi, tunavaa, tunapendeza kama unavyotuona yani. Tulivyo kama mapacha tu. Unatuonaje?
Bwana,
Yani ndio hivyo tulivyo, yani kama mapacha tu.
unasema
Sana tumependezana. Nilikuwa naishi na ndugu yangu, lakini yule ndugu yangu baadaye akaja akamnyatia. Yeye ndo alianza, mimi nimemaliza.
alitembea na ndugu yako sio?
Yeah.
Ndugu yako wa upande gani?
Upande wa babangu.
Unamhitaji wewe?
Ni mdogo wangu.
Baba mmoja?
Ni baba mmoja, huoni kwamba ni mgombanishi?
Ainaga ushemeji sio?
Yeye amekula. So haramu kwake.
Samani dada, mimi naomba nikuagize mpaka kwenye nyumba ile, nenda kamnong'oneze.
Sio mtoto aijua mama. Ila namshukuru mzee alijitahidi kunisaidia saidia kipindi kile nimedrop, alinilelea lelea. Alinilelea lelea mtoto. Namshukuru. Ila malipo yake naona ndo kafanya hivi kutuma watu wanipige, lakini sio vizuri mshikaji wangu. Sio vizuri bwana.
Okay.
Mister watu wananijua. Ungetaka maarufu tu ungeniambia bwana mzuri nitungie nyimbo niimbe, ningekuimba tu. Lakini ukisema sasa ujue labda mwingine atakuona kama kagombania mwanamke na Bakari mzuri. Refu na Bakari mzuri, Bakari mzuri kitembea na mwanamke wangu. Mimi huyu ndiye nilikuwa naye kwanza. Akaja tukagombana, akaja akapata mtu. Haru haina makombo. Ingekuwa ina makombo naye angeona makombo. Lakini kaamua mwenyewe nirudi kwenye kiti changu.
Kama King Kiba alivyorudi kwenye kiti chake akafuta, na mimi nimerudi kwenye kiti changu nikafuta. Na usijafuta tu ili nije kukichafua, nimefuta ili nije kuoa soon biidhnillah, insha Allah namuoa.
Oh yes, bana, kuna good news kutoka Bongo Flava. Yes, bana, hapa namzungumzia msanii wa Bongo Flava, mwanadada mrembo kabisa Kajenito, ambapo jana ilikuwa kitchen party yake. Guess what, ameolewa na nani au anategemea kuolewa na nani?
Yeah, man, bana Kajeneto na mshikaji wake anaitwa Tresor Lisimo. Huyu ni mchezaji mpira kutoka Congo, kwa Brazzaville, ndo vile jamaa anacheza mpira, funga magoli bana. Tunazungumza na Kajeneto ambaye weekend hii ilikuwa ni stand off yake, I mean ilikuwa ni kitchen party yake, umeona bana. So alifanya kitchen party tayari kufunga ndoa na huyo mshikaji. Nimekuta jina lake anaitwa Tresor Lisimo, anatoka Congo na anacheza mpira huko pia, ila kwa sasa hachezei timu yoyote kwa taarifa ambazo mpaka sasa hivi nimezipata.
Nimeamua kwa muda mrefu, yani nimekaa niko peke yangu, lakini nimeona sio kitu kizuri nikiwa kama msichana ambaye na inspire watu wengi sana. Lazima kuna vitu ambavyo nivifanya ili niwe full package, ikiwemo mtu akuchukulie katika swala la huyu mtu yukoje, muuni ama wa kawaida. Lakini nimeamua kuwa mke wa mtu ni kitu kikubwa, lakini sio kwamba ndio kitanifanya nisitishe mambo yangu ya muziki. Hapana, nitaendelea na mambo yangu ya muziki kama kawaida. Kwa hiyo nimeamua kufunga ndoa, nimehisi nimepata mwenzangu ambaye naendana naye na nampenda. Yes, nimeamua hivyo.
Leo kitchen party hapa, harusi lini?
Harusi tarehe 29 mwezi wa 10. Inshallah Mungu akibariki, lakini naamini tayari imeshapita katika mikono ya Mungu, maanake mpaka kufanya kitu kama hichi ina maana Mungu tayari kashaleta baraka zake. Watu wengi wameitikia ambao sikutegemea. I say mimi nafunga ndoa ya Kikristo. Yaani jamani, nimemzimia mpaka nimeamua kuwa kumfuata.
Umeamua kubadilisha na dini.
Ninamfuata.
Umemfuata yeye.
Yes.
Utatumia jina gani sasa?
Jina haiwezi kubadilika kwa sababu jina haimaanishi kitu chochote. Kwa sababu ukienda huku na kule Mungu ni mmoja. Kikubwa ni kukaa mbele za Mungu, ni kujua mipaka ya Mungu basi.
Yes, bana ni time ya nini?
Cheche.
Ni time ya cheche kupitia eNewz ya EastAfricaTV, na leo tuna cheche mbili. Cheche ya kwanza ni shout out kubwa sana kwa mashabiki wote wa Manchester United.
Yeah. Noma sana mshikaji wangu.
Au sio? Tunawapa shout out Manchester na tunawakubali mashabiki wa mpira wa timu yoyote kwenye eNewz kwa sababu it's eNewz yo.
Aha.
But today we had to do it, au sio? Inabidi tuwatie moyo.
Yes.
You guys have the best team in the world.
Maskini mnasikitisha.
Mna the best coach Jose Mourinho.
Oh my God.
Mna the best player Pogba.
Oh,
The best striker Zlatan Ibrahimovic. Eh?
You guys mnatia sana huruma.
Rooney. Sasa lakini
Yani, afu mimi nasikia mwenyewe uko Man United.
mnafungwa.
Upo. Eti baada ya kupigwa eti baada ya kupigwa ndo unakimbia.
Mimi nitasema siku moja mimi niko timu gani.
La.
Leo Cheche ipo kwenye Bongo Movie bana. Leo Cheche ipo kwenye Bongo Movie na tunakutana na female actress mkubwa tu hapa Bongo kwenye nini?
Kwenye cheche, chechetuka hapo, angalia alivyochechetuliwa.
Mume wangu, please naomba tumsaidie yule kijana,
Mimi mwenyewe nimeshakaa nikafikiria, lakini huyu Tizo tutamsaidiaje? Lakini nishaandaa njia ya kumsaidia mimi, wewe acha tu.
kwa sababu hivi hivi kwa kweli ni hatari. Mi ndo ninachoona mbele.
Tunajivunia kukaa na msanii kwa sababu tunategemea yani anaweza akatusaidia kwenye mambo haya na yale. Lakini jirani yetu huyu Weru tokea aanze kuwa superstar, anajulikana, anakuja hapa, rafiki yake mmoja anaitwa Steve, au mambo yao hata akija dukani hapa ni gari tu, uone hata akatoka kwa mguu anakaa karibu na duka, lakini muda wote gari, huwezi hata kumwambia ni chochote kitu, huwezi kumwambia.
Naamini kuwa mwigizaji ni kioo cha jamii. Kwa dada yetu Werusengo sikatai, kwa kuna mambo fulani ambayo yeye anayo, umeona, kwa sababu akipita hapa tu anapita tu na gari, yani hajawahi kukaa hata mara moja na vijana wenzake.
Maisha yake ya mtaani tunapenda yani yeye awe karibu sana na watu, kwa sababu Hata hapa mtaani sio kwamba waigizaji hamna, waigizaji wapo, ila hao ndo watu wa kutusaidia karibu, kwa sababu wao wametangulia kwenye game.
Lakini nilikuwa namuomba kama ana marafiki na ye mwenyewe au namuomba au anakuja angalau kuniungisha na marafiki zake au anakuja nao ili niweze kuendeleza biashara yangu.
Yani kwa jinsi ninavyoona anavyoishi, labda tunaona naomba tu angeongeza marafiki.
Kitu ambacho anafanya well ni kwamba ni mtu ambaye kwanza ana bifu na shida. Ujue ni mtu ambaye ana sifa za maendeleo, yani ana sumu na maisha, yani ananishauri kila siku kwamba Tinoki inabidi tutoke hapa tuende hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kupiga hatua. Kwa hiyo mimi napenda tu kumsupport, kumsifu well kwamba aendelee kuwa hivyo hivyo ili siku moja dunia itambue ni kwa nini Well anakuwepo kama Well.
Mtendo wa kupita lesilesi hapa na magari, anaweza hata kagonga, yani fujo na gari.
Sema dada yetu yeye anajificha sana. Akipita tu na gari, kauli na gari, kaingia ndani, mambo yameisha. Kwa hiyo namshauri dada yetu awe na ushirikiano na vijana wenzake wa mtaani.
Nimeamua kufunika kichwa kizima, nini makeup, kucha, kila kitu kimekaa fresh. Unaweza kufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Mimi naitwa Suzy bana, hivyo tu yani.
Bana, mimi naitwa Sam Misago. Thanks kwa umetuma picha zako na video kwa ajili ya Hala 5. Endelea kukaa karibu na sisi, lakini pia sana sana kwa TTCL kwa nguvu ambazo wanatupa na kutupa nguvu za kutosha kuweza kurusha zile habari zote za burudani nje na ndani ya Bongo. Kama vipi, I hope umeenjoy the show.
Yes.
Muda kama huu tena kesho tuko pamoja, right?
Bye.
A sweetie sweetie baby, a sweetie sweetie baby, a sweetie sweetie baby. Nichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia E-News kila siku.
Bwana, baada ya ruti ndefu ya wiki nzima hatimaye weekend imefika. So, na hii ndo mizuka ya Hala 5 kwenye Ijumaa hii tulivu. Tukia pande za Dodoma, Ajaje E-News, Hala 5 kwa wanangu Stanley Chinyuli na Noel Ngambusu. Hala 5. Naitwa Prey tokea Moshi na wasalimia wanafunzi wenzangu wote wa Msaranga Sekondari. Naangalia E-News, mashuti yanaendelea. Hi, naitwa Anet tokea Rock City. Napenda kuwapa hai marafiki zangu wote wanaonipenda. Innocent Dawson from Morogoro, niko na Diana Richard na Elias Tem. Hala 5 kwa rafiki yetu Lucy Amos. Yeah, na zinakuwa zimeisha Ivani Jamal.
E-News.